Katika harakati ya kufanya kutembelea maeneo mengi na hususan maeneo ambayo ni potential inapokuja kwenye swala la hip hop. Najua Arusha toka zamani ilikuwa ikifahamika kama ni moja kati ya kambi kuu za hip hop. Ndio maana ukiangalia hata mikoa tuliyotembelea ni mikoa ambayo pia tuna watu wetu wengi sana toka tumeanza kufanya shughuli hizi za mziki na utamaduni mzima wa hip hop. Kwa hiyo tumefikiria tu kwamba sasa hivi ni zamu ya watu wa Arusha. Let's see what's going on and what's happening basi.
Tangu mkiwa Lunduno mkaja mkajiita Tamaduni, pia Kikosi Kazi, mmekuwa zaidi mnaishi kuanzia kwenye mistari yenu, nyimbo zenu zinazingatia sana utamaduni wa hip hop. Ni kwa nini mlichagua upande huo?
Tulichagua kwa sababu hata hayo maneno uliyosema Lunduno, sijui tamaduni, sijui kikosi kazi, ni asingetokea kama kusingekuwa na neno hip hop. Kwa hiyo ina maana tulianza kwanza na hip hop, ndio hayo makundi yakafuata. Hayo makundi yalikuja baada ya hip hop. Kwa hiyo simple like that.